Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Umetuambia kwamba Pastor Ezekiel Odero ni mtu wa aina gani, kwamba kuna misingi na vitu ambavyo tayari kuna maagano ambayo aliyachukua mikataba.
Yaani mimi Pastor Ezekiel kuna kitu ambacho namkubaliki mpaka kesho. Yaani Pastor Ezekiel sio muoga, ni jasiri. Jamani, hata kipindi namuunganisha mwenyewe nilikuwa nashangaa. Aliomba vitu vingi. Kwanza akaomba utawala wa shetani. Akaomba muujiza, akaomba pesa, nikamfanikisha. Sababu mimi huwa nafanikisha watu wengi sana. Yaani licha tu ya wachungaji, hata watu wa kawaida huwa nafanikisha. Maana na sasa nimepangiwa Kenya. Hasa Pastor Ezekiel jamani. Tukasaini mikataba. Nazungumzia mkataba wa kwanza. Unaitwa Merciless More.
Merciless.
Nataka mfahamu watu wa Kenya, watu wa Uganda, watu wa Kongo, watu wa Marekani. Huu mkataba unaitwa Merciless More. Huu mkataba ujue, mimi Pastor Ezekiel Odero nilimuunganisha 2020. Nilikwenda Kenya. Huu mkataba tuliingia kuzimu kwanza. Akanywa maji ya maiti. Akaoga maji ya maiti. Akalala na maiti. Akafanya pesa na nyoka. Baada ya hapo tukaingia kasfa hili sasa kumtimbola. Nikamtimbola, nikamtimbola. Huu mkataba ni kuomba kibali cha majini au kumuomba Sikavela jini wetu mkuu maana masi atoe kibali, akubali wewe uwe mwanachama. Unajua Sikavela pia huwa anakataa. Wewe haufai kuwa mwanachama, wewe unafaa. Ila mimi kwa sababu nipo, mimi ndio naye kuunganisha zamana wanachukua mimi. Kwa hiyo mimi ndio nakuombea wewe. Kama nataka mtu fulani awe nani? Awe mwanachama. Kwa hiyo nikamwombea mimi King Cobra, Batru Kamili, Lucifer bin King Cobra, Lucifer bin Makei, Lucifer bin Legan, nikamwombea Pastor Ezekiel kibali. Pastor Ezekiel kibali kupitia Lucifer bin Legan. Pastor Ezekiel akaa nimeshamtimbola. Hapa
Na huyo Bin Legan na maana ni mtu mkubwa pia.
Ni mtu mkubwa sana. Huyo ndio kiongozi sasa ambaye mimi aliniunganisha. Ndio maana nasema nikisema Lucifer bin Legan Semba ni huyo huyo.
Bwana wewe ambaye subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Huo mkataba ni wa kwanza kabisa.
Wa kwanza tusaini naye.
Sasa kwa nini viongozi pia, unajua viongozi wengi wa dini wanapenda sana haya mambo. Kwa hiyo na yeye ina maana nyuma ya pazia wanatumia hili hili neno la Mungu kwa ajili ya
Neno la Mungu ni hili. Mungu ndio huyu huyu. Yaani Biblia, kwa sababu Lucifer pia ni mtoto wa Mungu. Ni malaika, ni jini mkuu. Biblia ni hii, mambo ni haya haya, hamna kitu kipya nyie. Ndio maana mnako mnahubiri na Pastor Ezekiel anahubiri ni maandiko yale yale. Anachobiri Pastor Ezekiel ufunuo ndio huo huo. Lakini nyie mnakaa mjui mahubiri, ndio maana maskini.
Naomba niulize swali. Wale wanaoabudu miungu watu na wale wanaomwabudu Mungu wa duniani, Mungu wa mbinguni, ina maana ni Mungu ni Mungu tu.
Mungu ni Mungu. Sawa.
Kwa hiyo hiki kitabu the way tu mtu atakavyokitumia. Ndio maana hata dini zikaja kugawanyika.
Hivyo ndio maana niambia Mungu ni mmoja naye Mungu amegawanyika na nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Pale kwenye Mungu Mwana alimtoa Yesu Kristo na pia akamteua nani? Lucifer awe kama msimamizi wa utajiri. Maana ukimtafuta Mungu ile hai, huyu Mungu Yehova hakupi utajiri. Anayekupa utajiri ni Mungu Lucifer. Kwa hiyo kila Mungu wako wengi kutokana na nafasi zao na kazi zao. Mungu muumbaji ni mmoja alio huyo ambaye sikatuumba wote. Lakini Mungu wa utajiri ni Mungu Sikavela Lucifer, ambaye ndo Manamasi, ambaye ndo Pastor Ezekiel Odero anamtumia, na ambaye pia huyu nani? Mfalme Selemani anamtumia. Na Mfalme Selemani, niwaambie tu kweli, mtoto wa Daudi. Lakini Daudi ile mimba sio ya kwake, ilikuwa ni mimba ya jini Lucifer. Yaani mle kuna mikataba ambayo waliingia. Ehe. Kwa hiyo ni mtoto wa Lucifer. Kwa hiyo Pastor Ezekiel Odero, huu mkataba wa kwanza ambao tulisaini, kwanza tusoma Efeso 3:16. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, hufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho yake katika utu wa ndani, Bwana wa Lucifer. Mungu wa Lucifer kupitia Mungu aliye hai Yehova ndiyo anayejaza watu utajiri. Tendo ambalo tulifanya, kila mkataba kumbuka una tendo lake. Hapa kwenye kwamba kibali cha mkataba tulifanya kafara ya mwandamo ya uzinduzi ya kondoo jini Afriti ili Pastor atambulishwe.
Na hapo kondoo wanakuwa wangapi?
Kondoo alikuwa 15. Pastor Ezekiel Odero. Kondoo 15, ila mimi uweza amini mimi nilitoa kondoo 10. Yeye akatoa kondoo 5. Nilikubali saa mimi mtu kama Anania. Mimi natoa kondoo nusu na yeye nusu. Sina roho mbaya. Watu wengi wajui mimi na moyo wa dhahabu sana. Unajua watu wengi sana wameumia sana kutafuta chama na nini. Mimi huwa na moyo wa dhahabu sana. Tena nikisikia ni mdada au nikisikia wewe ni mkaka au ni mbaba, yani nitakusaidia kwa kiwango fulani.
Yaani japokuwa wewe mkono unatakiwa uwe wako, kondoo wako. Lakini kondoo mimi huwa natoa 10, wewe unatoa kondoo ngapi? Kondoo 5. Tukachinja kafara. Sababu kuna kafara kuu tatu katika chama cha Sakavela.
Najua hivi kafara, neno kafara ina maana ni sadaka.
Kafara ni sadaka ambayo ya kutimbola.
Ngoja niulize swali. Mtu akienda kutoa pesa madhabahuni anakuwa amefanya kafara au anakuwa hajafanya kafara? Na je, mtu ambaye ameenda kutoa mbuzi madhabahuni anakuwa ametoa kafara au hajatoa kafara? Hebu tufafanulie ili watu waelewe.
Madhabahu ya aina mbili, kuna madhabahu ya umakua na madhabahu ya mlindimi. Madhabahu ya umakua ambayo nyewe mnayoyaona haya ya kanisani ambayo mnaenda kutoa kule, yale madhabahu ya kujenga tu kanisa, sio madhabahu ya kufanikiwa. Ndio maana mnatoa hata kanisani, utaenda kuchanga hela utoe bilioni 10 cash, mafanikio zikipata. Lakini madhabahu ya mlindimi ndio madhabahu ya kafara, damu ndio utajiri unakuja. Kwa hiyo nafikiri hapo utakuwa umenipata kwamba kafara, aliyetoa sadaka huyo hajatoa kafara.
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo Mungu alivyomtoa mwanae Yesu, kweli tunaona alitoa damu na jasho na nyama, na mwisho wa siku ndo
Kwa nini wewe utoe hela kanisani? Wewe unatoa hela makanisani, wewe ndio wewe huwezi kufanikiwa. Pale unajenga uchumi wa kanisa. Unawategemeza nini? Watumishi wa Mungu wapate hela zao na magari. Pale wewe haujisaidii sifa yako. Ndio maana watu huwa hamuelewi sadaka yako watoa wapi? Yaani watu huwa hamtaki kuelewa jamani. Kila siku unaongea mambo kama haya. Watu wengi mnatoa sadaka kanisani, mara mingi mimi nitoa sadaka miaka 10 lakini sifanikiwi. Sadaka yako sio hiyo, hiyo ni umakua. Sadaka ni kafara ya mnyama. Ndio maana hata ukiangalia soma maandiko. Musa pale baada ya wana wa Israeli kuvuka kule, waliamua chinja nini? Si ng'ombe. Ha, kutoka utumwani unapotaka kutoka. Yaani kwenye maandiko, kitabu cha Kutoka. Tena mimi nashukuru sana, kimeeleza kila kitu. Kutoka maana yake unapotaka kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, kama Musa kutoka kwa Farao utumwani kwenda kwenye nchi ya Kanaani, Musa aliambiwa kwamba chinjeni mwanakondoo wana wa Israeli, alafu mwanakondoo damu yake mtapaka wapi? Milangoni. Ili malaika Israeli mtu anapokuja nyie atawasabai na kuwasamehe, atakwenda kwa nani? Kwa Wamisri ambao hawakuchinja, walikuwa hawajui. Kwa hiyo Wamisri alikufa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kafara ya kutoka waliuawa watoto wa Farao karibia wote. Mtoto wa kwanza alikufa kila kaya. Musa ndo akaruhusiwa kwenda wapi? Huku. Kwa hiyo wewe unapotaka kutoka kwenye mateso, kwenye umaskini, kwenye dhiki, huna kazi, hujaajiriwa, sio utoe hela kanisani. Wewe ni kuchinja kafara, na kafara kuchinja hamwezi mkachinja makanisani. Yale makanisa ambayo umeona haya makanisa nataka kuongea, haya makanisa hata Pastor Ezekiel lile kanisa pale ni Boshen tu. Lile kanisa ni la makutano. Lakini pia ana makanisa ya chama ambayo mimi nayafahamu, ambayo pia na waumini wake ambayo nayafahamu. Kwa hiyo nyie mtakaoishia kwenye kanisa lile pale, pale hadi nyie mmeenda tu kama kusali. Lakini wale waumini ambao waliofanikiwa wanaokuja kwenye makanisa ya Mlindimi. Yale makanisa yale ni sehemu tu kama ya kuabudu tu, yani hivyo.
Tukusanyike kwa ajili ya Mungu.
Kumwabudu Mungu. Lakini makanisa ya kutimbola wewe kutoka kwa umaskini sio hayo jamani, ni kutoa kafara. Na kafara hamwezi mkachinja wewe kanisani na ng'ombe. Kafara ni kutoka katika Mungu wetu.
Lakini sasa tunarudi hapa. Jamii ikimuona mtu anachinja, maybe mtu anachinja tu kwa furaha, labda mimi nimeamua leo nichinje zangu kondoo au mbuzi, tayari inanitemu mimi kama mchawi, labda bwana nimeamua hapa nichinje leo, nachinja huku nanuia maneno tayari, yani ile slogan inapelekwa kwamba bwana huyu mtu ni mchawi, si ndio hivyo? Au huyu mtu ni mshirikina. Wakati hapo hapo nini anafanya nini? Kuchinja sadaka. Na maandiko pia tunaona kwenye maandiko mbalimbali pia Sinai alikuwa anaruhusu kutoa hiyo sadaka ya mnyama. Pale nani aliambiwa akamtoe mwanae, mwisho wa siku
Kaini pale hata Abeli alitoa sadaka kondoo jini ya fliti mzuri. Huyu tukimpata nani huyu nani Abrahamu alitaka mtoe mwanae Isaka, lakini kafara ya kuuawa ilikataa. Akaambiwa atoe mnyama. Kwa hiyo kafara unapotaka
kufanikiwa pia tutoe
Yakobo kunyang'anya baraka kwa braza wake kaka yake Esau kule kwa Isaka. Isaka alipokuwa haoni, umri umeenda, akataka mwanae ambarikie Esau, sawa, apate utajiri. Yakobo aliongea na mama yake Rebeka, siri akaijua, akachinja mwanakondoo chap chap. Huyu mwenzake ameenda wapi? Porini. Akaenda pale babake akavaa mangozi babake akampapasa, mbona kama sio wewe mwanangu, ila baba ni mimi. Akachinja mwanakondoo kafara pale, akafanikiwa, na akaambiwa kama hivi baada ya Esau kurudi, wewe Esau hautafanikiwa. Kwa nini wewe unakaa unaenda kutoa sadaka za hela makanisani?
Utafanikiwa au utatajirika, nyota yako itang'aa. Mambo yako ya biashara ni kuchinja, na kuchinja inabidi mimi ndo nikuongoze sala ya toba ya kuchinja, sala ya mlindimi, mimi ndo naongoza na sio mtu mwingine.
Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakavyokuwa hewani.